Ajili ya kuunga mkono serikali kwa maafa yaliyotokea katika eneo letu la mkoa wetu wa Lindi, kwa namna ya pekee katika wilaya ya Lindi Rural ambapo kuna wenzetu walipata majanga ya mafuriko. Kweli hili ni jambo ambalo limewagusa sana maaskofu. Basi wametumia chombo chao ambacho ni chombo cha Caritas, chombo cha Baraza la Maaskofu, ambao kazi yake kwa kweli kubwa ni kuweza basi kutoa misaada mbalimbali inapokuwa na nafasi kuwasaidia watu wenye shida, na kwa namna hii ya pekee kwa kipindi hiki tunagusa hawa waliopata mafuriko.
Nitadondosha.
Basi ujumbe huu ambao umekuja umejaribu basi kutafuta kitu kidogo cha kuweza basi kuunga mkono serikali. Tumechangia tani 5 za unga ambao umefungwa katika pakti za kilo 10 10 ambao uko ndani ya gari. Na unga huu tunategemea basi utawasaidia hawa kuweza kupata chochote cha kuweza kuwasaidia kujikimu katika kipindi hiki kigumu. Lakini si hivyo tu, hawa watu wameathirika pia kisaikolojia kwa sababu miundo mbinu, ukizingatia makazi yao pamoja na miundo mbinu barabara vimeharibiwa. Hili pia tunalitambua, na kama ndugu zetu na wenzetu kwa kweli limetugusa, na Baba Askofu kwa namna ya pekee kabisa ndio maana wameonyesha upendo huu. Haitoshi hivyo tu, katika kuleta hiki chakula, hii inaonyesha tu ni mwanzo, kwa sababu hili ni mchango endelevu. Sasa hivi tumeanza na hizi tani 5, tunakoenda mbele tutaweza kufanya kikubwa zaidi. Lakini basi tunaendelea kumwomba Mungu tu kwamba tuendelee basi kushikamana pamoja na serikali kwa kufanya hivyo. Mababa askofu, na pia kwa niaba ya askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi, tunaendelea kuthamini na kuenzi mchango wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi inavyoweza basi kutoa misaada na kuwasaidia wananchi wake. Na hii kwa kweli sisi inatugusa, na pia tunathamini michango iliyokwisha tolewa ya taasisi mbalimbali na watu binafsi. Na hii yote tunaifanya bila kujali itikadi, bila kujali rangi, bila kujali kabila wala dini. Na ndiyo maana baraza la maaskofu limeamua kufanya hivyo. Kwa hiyo basi kwa niaba ya Baraza la Maaskofu na kwa niaba ya askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi, tunapenda tukabidhi hiki chakula ambacho tumekileta kwa ajili ya Wanalindi ambao wamepata mafuriko. Lakini nia ya mababa askofu ni kwamba katika kukabidhi hiki chakula walipenda sisi ambao ni wawakilishi wao, chombo cha Caritas, tushiriki kwa karibu zaidi katika zoezi zima, tukikabidhi kwenu, kwa sababu nyie ndio waratibishi wa shughuli nzima za maafa, na tuweze pia kuungana na wale ambao ni wahusika katika eneo husika, tuwaone wahusika wahanga wa haya mafuriko, tuone hali zao na tuwapelekee mababa askofu hali halisi tuliyoikuta, kusudi tunapoendelea kuhangaika tuwe tunajua hali halisi ya mazingira yale, na zaidi ya hapo basi tuweze pia kushiriki katika zoezi la kuwagawia hiki chakula. Hivyo basi tunasema asante sana kwa mapokezi tangu tumefika, kwanza kwa Kanisa Katoliki, Baba Askofu pamoja na waandamizi wake, serikali ya wilaya ya Lindi tumepokelewa vizuri, tumeweza kushirikishana na kuongea vizuri zaidi namna ya kuweza kuratibisha zoezi hili ili kusudi liwe rafiki kwa hawa ambao tunawapelekea na liwasaidie pia kuwapa matumaini kwamba Watanzania wenzao, Kanisa Katoliki la Tanzania kupitia Baraza la Maaskofu na chombo chake cha Caritas linawapenda, linawathamini na wasijisikie wapweke. Lakini haitoshi tu hapo, pia tumeangalia hali halisi tuliyo nayo kwa sasa. Tuko katika janga la COVID-19. Mababa askofu pia wameona hili ni jambo la msingi sana pia kulipa kipaumbele katika kugawa hiki chakula. Ndiyo maana tunapoenda kuwagawia chakula tutaendelea pia kutekeleza maelekezo ya serikali, maelekezo ya Wizara ya Afya na maelekezo ya madaktari kwamba hawa watu wetu wanagawiwa chakula, lakini pia tunawalinda. Kwanza tunalinda hawa wanaowagawia chakula, tunawalinda wao, na vile vile tunalinda na afya za wale wote ambao watashiriki kuwepo pale, kuhakikisha kwamba ugonjwa huu unakuwa basi sio hatari kwetu na unapita mbali, na hivyo basi tuweze kuishi katika jamii ambayo inakuwa haina ugonjwa huu na watu waendelee kuishi vizuri na kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Kwa hayo basi, ninapenda niseme asanteni sana, Na tunaomba mpokee hizi salamu za mababa askofu kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na pia kwa niaba ya askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi, na vile vile kutoka kwa chombo chao cha Caritas ambacho ndiyo kimeleta mzigo huu mpaka kufika hapa. Asante sana.
Kwa vile mimi ni mmojawapo wa maaskofu, sina mengi ya kuzungumza, labda kama kiongozi wa jimbo hili napenda nishukuru kwa mzigo huu, na penda niwashukuru wawakilishi waliosindikiza mzigo huu kwa ajili ya kutuletea nafuu. Haya ambayo yamezungumza kaimu katibu wa idara ya Caritas, haya ndiyo mawazo ya sisi maaskofu na malengo ya sisi maaskofu. Na hivi ninapenda niwahakikishie Wanalindi wenzangu kwamba tuna ndugu. Kauli mbiu ya Caritas kwamba kila binadamu ni ndugu, kila binadamu ni ndugu. Na hivi kama alivyosema kaimu katibu kwamba hatubagui, hatufuati kwamba huyu ni Mkristo tumpatie msaada, huyu si Mkristo tunamnyima. La hasha, maadamu ni binadamu basi anapata msaada kufuatana na matatizo aliyokuwa nayo. Na hivi ni
Naitwa Mohamed Ibrahim Mbwana, mwenyekiti wa Mvuleni B. Napenda kuwashukuruni kwa kutuletea msaada wa mafuriko. Kwa hiyo nasema kwamba tunashukuru sana kwa msaada wenu, na naomba wananchi wangu wawe watulivu katika kuupokea huu msaada ili nasi kidogo tupate kunufaika. Tumepata maafa ya mafuriko katika mashamba yetu. Vyakula vimechukuliwa na maji. Kwa hiyo tumeathirika sana. Kuna watu baadhi ya wengi sana tumeathirika kutokana na tatizo hili. Tunasema kwamba tunashukuru kwa msaada huu kwa ajili ya lau kidogo watu kuwaokoa wapate chakula.
Kwa jina naitwa Saidi Abdalla Majidi maarufu Malimba, ni mkazi wa Mvuleni A, ni moja ya watu waathirika wa maafa haya ya mafuriko ambayo yametokea katika maeneo yetu pembezoni mwa mto Mwemkuru. Mafuriko haya tumeathirika kiasi cha kutosha sana. Mimi kama mimi na pamoja na wenzangu tumeathirika kutokana na maji kuwa mengi, tumepoteza mashamba yetu, tumepoteza vitu vyetu, tumepoteza na hata makazi, kwa sababu kuna wengine tulikuwa tunakaa kule kule kama makazi ya kudumu, lakini tulikuwa tumelima mashamba ya mahindi, tulipanda vile vile ufuta, pamoja na watu wengine tulikuwa tumepanda kama migomba pamoja na mikorosho, nayo hiyo vile vile yote imepotea. Na hapa tulipo sasa hivi tupo katika hali duni, imefikia hatua sasa hivi kilimo chetu kimeshakuwa kigumu na tutegemei kuwa na mazao ya aina yoyote kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunashukuru ili shirika lililokuja kutusaidia kwetu ambalo linaitwa Caritas Tanzania. Tunashukuru kwa msaada wao ambao tumeletewa. Kwa hiyo Mungu awajalie na awabariki, wawe na moyo kama huu, wazidi kutusaidia haya na mengine zaidi. Na wengine pia kama watakuwa wameona mwongozo huu ambao wamefanya kampuni ambayo imekuja kutusaidia, nao tunaomba vile vile watufikirie kwa hali na mali na ushirikiano na nchi yetu vile vile kwa pamoja. Kwa hiyo tunashukuru, japokuwa tulichokipokea hiki mnaweza mkaona kama ni kidogo kwenu mmekifanya, lakini kwetu sisi tunakiona ni kikubwa sana. Mahitaji makubwa kwa sasa hivi ni chakula, hiyo ni namba moja zaidi. Lakini pia kwa sasa hivi kwa sababu tupo mwishoni mwa msimu wa kilimo, Labda ni mbegu ambazo za mazao ya muda mfupi kama vile mahindi, mbegu ya mahindi ya muda mfupi au jamii za kunde itakuwa vizuri vile vile, ikiwemo pamoja na mahitaji madogo madogo ya nyumbani.
Kwa jina naitwa Rashidi Kuandu, mimi ni mratibu wa maafa wa halmashauri ya wilaya ya Lindi Mtama. Niko hapa na namwakilisha mkuu wa wilaya kwa ajili ya kupokea msaada ambao umetolewa na Jumuiya ya Maaskofu Tanzania, au tuseme naweza kusema Caritas Tanzania. Kwa kweli tangu jana tulikuwa tunashughulika kugawa chakula ambacho kimetolewa kwa msaada na Caritas. Tumepata jumla ya tani 5 za unga wa sembe ambao tumeugawa kwenye vijiji vya Mkwajuni, vitongoji vya Nanjime, na kwa sasa tupo kwenye kijiji cha Mvuleni, kata ya Mvuleni, ambako tunaendelea kugawa chakula hiki. Kimsingi tulipata maafa kuanzia tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka huu, na jumuiya ya kwanza kutukimbilia kutoa msaada ilikuwa ni Caritas. Na leo inadhihirisha ni kwa jinsi gani wameguswa, maana bado wameendelea tena kutusaidia baada ya kutoa msaada kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kupata mafuriko. Kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya wilaya nzima, tunashukuru sana shirika la Caritas kwa msaada uliotolewa. Hapa sasa hivi tunaendelea kugawa chakula na watu wanafarijika, na kwa kweli kiasi kinachogawiwa kwa familia moja ni kiasi ambacho kinaweza kumtosheleza karibu wiki nzima chakula, na inaonyesha kabisa nyuso za furaha ziko kwa wanaopewa chakula hiki, wanapata chakula kingi na kitavuta sana. Tunatoa wito kwa jumuiya nyingine nazo zifuate mfano wa Caritas, ambao kama nilivyosema toka mwanzo kwamba walikuwa ndio wa kwanza kutukimbilia. Msaada wa kwanza ambao tumepata kwenye mafuriko haya ni kutoka kwa watu wa Caritas, na bado hawajachoka, wameendelea kutusaidia tena. Kwa hiyo na jumuiya nyingine, watu binafsi na watu wengine wote waendelee kufuata nyayo za watu wa Caritas, kwa sababu bado mahitaji ya watu wetu bado ni makubwa. Mahitaji makubwa ambayo tunafanya tathmini sasa ni miundombinu. Kwa mfano kwenye kitongoji cha Nanjime kule katika kijiji cha Mkwajuni, ile familia tumehamisha kutoka kwenye maeneo ya mafuriko, tumepeleka sehemu ambayo ni mpya kwao. Serikali kwa kuanzia imewapimia viwanja, kila familia imepata kiwanja kimoja bure bila malipo, lakini pale panahitajika miundombinu. Kwa mfano kwa sasa hivi hawana maji ya kunywa, wanaenda kuchota maji kule kule kwenye mto ambako wamehama kutokana na mafuriko. Ile familia ina watoto wengi, kwa hiyo tunahitaji pale shule ya msingi angalau madarasa awali ya kuanzia. Tunahitaji huduma za afya kwa sababu bado kituo cha afya kiko mbali kidogo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanahitajika. Kwa mfano swala la ujenzi, bado nyumba wanazojenga ni za kawaida, kwa hiyo mahitaji kama sementi, vitu vya kuwezekea kama bati, misumari vinahitajika pia kwa mtu ambaye ataweza kusaidia. Kwa sababu kumsaidia mtu chakula maanake ni jambo la mpito, lakini swala la kumsaidia mbegu ili azalishe mwenyewe ni swala la muhimu sana. Kwa sasa bado hali ya mvua inaendelea, tungepata mazao ambayo yanakomaa kwa muda mfupi kama mahindi na kunde, bado ungekuwa msaada mkubwa kwa hao watu kuzalisha chakula ambacho kitaendelea kuwasaidia hapo mbeleni.